Haya, Morning Trumpet inaendelea na sasa twende mtandaoni. Kuna nini huko? Moses, habari asubuhi.
Salama Faraja Sendegeya, habari za kwako?
Mimi buheri wa afya.
Sina hakika sana kama Beti amenikimbia mimi, lakini nimekutana naye huko nje kidogo.
Aha.
Yani
Alikudai pesa yake.
nashukuru Mungu sana, mazungumzo yetu ya jana yalisaidia, hususan ushauri wako kwamba Beti mtulia basi kwanza.
Yamesaidia. Kwa ametulia. Ngoja tuchukulie kwamba hajakukimbia, ana sababu nyingine za kiutendaji.
Za msingi kabisa za kiutendaji.
Ndio maana ametoka hapa.
Mambo yanaendaje lakini?
Tunashukuru kwa kweli, tunashukuru licha ya hofu ambayo mimi nasema ni hofu inayoleta uwajibikaji.
Naam.
Maisha yanasonga.
Tunashukuru. Faraja, nikwambie kwamba rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ya jana jioni, majira ya jioni kama saa 1 usiku hivi, aliandika ujumbe mfupi katika ukurasa wake wa Twitter, ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ujumbe ni kama unavyoonekana, akisema kwamba ndugu zangu wa Tanzania, kutokana na ugonjwa wa korona na waomba tutumie siku tatu kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19 Aprili mwaka 2020, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kumuomba Mwenyezi Mungu aliyemuweza wa yote atuepushe na janga la ugonjwa huu. Tusali kwa kila mmoja kwa imani yake, atatusikia. Faraja, huu ujumbe unaleta taswira pana sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye muweza wa kila kitu, na kupitia kumuomba yeye atatusikia. Ni kauli ya Dr. John Magufuli. Sasa kumekuwa kuna mitazamo ya watu kwamba huenda rais amesema hivi kwa sababu Ijumaa wanaswali Waislamu, kuna swala ya jamaa katika siku ya Ijumaa, ni swala maalum. Halafu siku ya Jumamosi huenda labda ni Wakristo wa madhehebu ya Wasabato, huenda siku ya Jumapili ni siku ambayo labda inatumika na Wakristo wa makanisa mengine, Anglikana, Makatholik na wengine. Mimi sisemi kwamba iko hivyo. Rais amebainisha siku tatu na ni siku ambazo kila mmoja wetu kwa imani yake anapaswa
Yani unaweza ukasema kwa Kiingereza unasema coincidence kwamba ametoa siku tatu alafu zikaangukia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Yes. Na upande mmoja ni hivyo, lakini pia upande wa pili ni kwamba ukitaka kuelewa mantiki ya kile ninachokisema ni kuwa amesema tutumie siku tatu.
Aha.
Hakusema kwamba Waislamu msali Ijumaa tu.
Kila mtu kwa imani yake.
Kila mtu kwa imani yake, hizi siku zote tatu mtawalia zitumike kumuomba Mwenyezi Mungu.
Aha.
Rais Dr. John Magufuli, tukwambie kwamba tuko pamoja na wewe katika hili na insha Allah tutamuomba sana Mwenyezi Mungu.
Mapokeo ya watu juu ya kauli hii umeyapitia pitia?
Mapokeo ya watu nimeyapitia, Faraja Sendegeya, na nitakuonesha kile ambacho baadhi ya watu wamekizungumza, na katika kukitazama hicho, kwanza kabisa ni kuoneshe ule mwitiko wa watu, idadi ya watu ambao wameshiriki katika huo ujumbe, hiyo tweet.
Aha.
Imetolewa maoni 2400. Si 2400 kwamba ndio imenasa hapo, ni 2400 na kadhaa. Lakini katika kuweka katika namba ya jumla ndio imewekwa kama 2400. Na ukumbuke hiyo ni saa 13 zilizopita. Lakini ujumbe huu umekuwa retweeted, umesambazwa na watu kwa zaidi ya mara 1700.
Umetrend.
Lakini watu ambao wamevutika nao, wameupenda ni zaidi ya watu 8700. Hiyo ni kuonesha ni kwa kiasi gani huu ujumbe umetugusa sote.
Ninyi wataalamu wa masuala ya mitandao ya kijamii, namba hizi ulizozitaja tafsiri yake nini?
Naam. Ndio. Tafsiri yake ni kubwa, ni kubwa kwa sababu unajua hii mitandao ya kijamii kila mmoja una kaliba yake, una aina yake ya watu.
Kubwa sana, ndogo?
Na mtandao kama wa Twitter una aina ya watu ambao kwanza kabisa watumiaji wake si wengi hivyo kwa nchi kama ya Tanzania, na unapoona hiyo idadi ya watu wamekwenda katika ujumbe wako wewe mmoja, maanake hao ni watu wengi sana.
Maana yake ni watu wengi
Ni nadra kukuta ujumbe unakuwa retweeted ama kuwa loved ama kupata hizo comments kwa kiasi hiki, na hususan wakati mwingine unatazama ule muda uliotumika, ile timeline, kutoka wakati gani mpaka wakati gani kumepatikana idadi hiyo. Sasa tukitoka katika hiyo idadi ya nani, ni kuonyeshe umezungumzia kuhusiana na mitazamo ya watu. Nianze na mtazamo wa kwanza kabisa wa Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ni bondia wa kimataifa wa Tanzania.
ambaye kiwango chake tuambie kimeshuka.
Pengine labda ni katika rank ndiko kiliposhuka. Unajua Faraja, wanasema usijaribu maji kwa kuingiza mguu hivi.
Au unaweza ukaingiza mguu mmoja, usiingize miguu yote.
Faraja, maji yanapimwa kwa kijiti bwana.
Haya, anasemaje Mwakinyo?
Hassan Mwakinyo yeye anamwambia Mheshimiwa Rais kwamba wakati tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mheshimiwa Rais, kama ingewezekana pia tungezuia safari za kuingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam huku tukimulika na miji mingine mikubwa. Anajaribu kushauri kitu cha aina hii.
Wengi walisema hiki kitu.
Na
Na of course gavana wetu kwa maana ya RC alishauri hilo kwamba anashauri kwamba watu wasije, si kwa kuwa watu wanachukiana, ni kwa sababu ya mazingira haya, ndio physical distance kuliko social distance.
ndio. Naam. Naam. Physical distancing. Naam. Sasa Malik Ayub yeye anasema kwamba umenena vyema kabisa jemedari wetu. Hakika kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaushinda ugonjwa huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Unaona ni kwa kiasi gani Watanzania tumeupokea ujumbe huu. Lakini kama ulikuwa unafikiri labda ujumbe huu tu utatazamwa na watu wa kawaida tu, huyo ni Godbless Lema, mbunge huyo wa Arusha. Yeye anasemaje? Yeye anasema, Mheshimiwa Rais, mimi na familia yangu tutafunga na kuomba kwa hizo siku tatu. Ubarikiwe. Moja ya taswira unazoziona hapo Faraja Sendegeya ni kwamba katika hili hatuna tofauti za kisiasa, hatuna tofauti za ideology za kisiasa.
Na Lema namfahamu kwenye maeneo ya imani ametulia.
Na
Ametulia.
Mheshimiwa Godbless Lema, naam,
Kwa hii sentensi fupi hii namna hii unaona ina ujazo.
sana sana. Na ujazo mwingine unauona hapo Faraja katika kufunga, yani haishii tu katika kuomba, katika maana tu kama kuomba, lakini ndani ya ibada yake ameongeza na ibada nyingine ya kufunga. Sasa Faraja, leo nimekuletea kitu naweza nikakwambia kwamba ni kitu kipya ama niseme mtazamo mpya wa namna ambavyo baadhi ya watu wanatumia ubunifu wao kuonesha mshikamano katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya corona. City United. Faraja, katika jiji la Manchester kule nchini Uingereza kuna klabu kubwa mbili za soka, Manchester United na Manchester City. Sasa mpira ama soka pia limeathirika na ugonjwa wa COVID-19.
Asa.
Sasa ubunifu wa wabunifu katika kuonesha ni kwa namna gani tunashikamana, wamekuandikia kitu a City United. Ukitazama vizuri
City United.
naam, utagundua kwamba kuna sehemu ya neno Manchester City limechukuliwa, kuna sehemu ya neno Manchester United limechukuliwa na City, lakini kwa sababu ya kanuni za lugha ya Kiingereza hiyo utangulizi wa A ilikuwa ni lazima itumike.
United. Kwa United na City.
Sasa hiyo Faraja ni hashtag. Hashtag ni neno ambalo ni alama ambayo inafanya kazi ya kutambulisha ajenda ama mada fulani ambayo inazungumzwa katika ukurasa wa Twitter. Nimependa huu ubunifu Faraja, na nimependa uje uone hapa na watazamaji wengine wautazame. Na unaona hizo rangi. Hizo rangi Faraja haziko hapo kimakosa. Rangi nyekundu ndio rangi ambayo inatumiwa na klabu ya Manchester United. Na utaona hata hizo logo za timu zilipowekwa hapo, Manchester United iko upande wake wa kushoto na Manchester City iko upande wake wa kulia.
Kwa maana kama ingekuwa mechi hapa Manchester United ungekuwa wenyeji.
Wangekuwa timu mwenyeji katika huo mtanange. Sasa City United, hizi timu mbili licha ya upinzani wao katika soka, lakini kutokana na swala zima la corona zimekuwa united, zimeungana. Faraja, ubunifu wa Manchester City na Manchester United haujaishia hapo. Ngoja nikupeleke katika ubunifu mwingine. Hao sasa ni Manchester City wenyewe, Citizens at Home. Unajua Uingereza, moja kati ya vitu ambavyo wamewataka wananchi wao ni kusalia nyumbani. Kama hakuna suala la lazima wewe kwenda katika mizunguko ya nje ya nyumbani kwako, ni bora ukasalia nyumbani. Tazama sasa hiki kitu City, kutoka katika jina la timu la Manchester City kimewekwa hapo City, lakini tunamzungumzia hapa, huu ujumbe unamhusu mwananchi.
Mwananchi
Mwananchi kwa lugha ya Kiingereza ni citizen.
ni citizen.
Sasa utaona kwamba ukiwa unaandika neno citizen, sehemu ilipo Y inapaswa kuwa herufi I katika Lugha ya Kiingereza. Nitakurudisha katika hiyo nani iliyopita hapo. Hiyo Y inapaswa kuwa I na sio Y katika neno mwananchi la Kiingereza. Lakini kwa sababu ya kile nilichokwambia mwanzo Faraja, ubunifu, kumewekwa I, kwa hiyo imekuwa citizens. Kwa hiyo uone ubunifu huu Faraja, lakini ujumbe husika unafika kwa wepesi zaidi. At home, katika maana kwamba umezungumza mwanzo, kama ingekuwa mechi Manchester United na Manchester City, Manchester United angekuwa iko nyumbani. Hii sasa ni kwamba at home, kwamba mwananchi yuko nyumbani, mwananchi akae asalie nyumbani.
Mwenyeji nyumbani.
Nimependa sana hicho kitu.
Na sentensi yao ya mwisho hapa chini, if we follow.
Ndio inasema if we follow the game plan we will get through this together.
Hii ni lugha ya kimichezo lakini ina apply leo.
Naam, ndio Faraja, inatumika na inakuwa ina mchango chanya katika kufikisha huo ujumbe, citizens at home. Hongera sana kwa Manchester City. Hii inanikumbusha filamu moja ya Will Smith, Pursuit of Happiness. Katika Pursuit of Happiness, lile neno happiness halikuandikwa kwa kutumia herufi I pale katikati. Ni HAPPY halafu ikaja NESS. Sasa katika happiness ya kawaida, katika walipoweka Y ilipaswa kuwa herufi I, ni happiness inaandikwa hivyo.
I.
Kwa hiyo tukitoka hapo sasa ni kuonyesha ubunifu wa Manchester United.
Hawa ni Manchester City.
Hawa wale walikuwa ni Manchester City. Manchester United kwa sababu hawa ni wapinzani wa jadi, tuseme na wenyewe wamelipa. Hivi ndivyo walivyolipa. Na wao katika neno Manchester, ndani ya lile neno Manchester kuna herufi zinazopatikana humo N, H na S.
S.
Sasa NHS ni nini? NHS kirefu chake ni National Health Service. Kama huku kwetu Tanzania tungesema Wizara ya Afya hapa nchini. Kwa hiyo Manchester United kwa kule kushukuru, kupongeza, kuunga mkono jitihada kubwa inayofanywa na wahudumu wa afya nchini Uingereza, wao wakawasha taa za bluu katika uwanja wao wa nyumbani wa Old Trafford, na kisha lile neno linalotambulisha klabu yao la Manchester United wakazima herufi zote isipokuwa herufi N, H na S.
NHS United.
Maanake ni kwamba NHS United, National Health Service United.
United. But
Faraja, tazama ile kauli walioisema, walioandika pale juu Manchester United wakisema kwamba you can't have Manchester without the NHS.
Manchester without NHS. Safi sana.
Tafsiri yake ndogo tu kwamba hii klabu yetu sisi huwezi kuwa nayo kama huna watu wa afya.
Bila hizo herufi.
Ni ubunifu wa hali ya juu sana huu Faraja. Na tuna vilabu vyetu hapa nchini vikubwa vinafahamika, tuna Azam, tuna Simba, tuna Yanga, tuna vilabu kama Mtibwa Sugar, tuna vilabu vingi hapa nchini.
Bila kusahau Namungo na wengine.
Sasa ni swala ambalo wakati mwingine vingefikiria kufanya jambo ambalo litakuwa linaleta taswira, lakini pia litakuwa linaacha kumbukumbu, legacy ya kiasi gani wenyewe wanashiriki katika hili jambo kwa mapana yake.
Kufanya jambo.
Tunazungumza mpira, lakini pia tunazungumza afya, kwa sababu wachezaji ndio hao binadamu ambao wanahitajia hiyo afya, watazamaji wanahitajia hiyo afya, watangazaji, mashabiki na kila mmoja anahitajia hiyo afya. Hii vita ya corona sio tu ya Wizara ya Afya, ni yetu sote kwa vitendo.
Na sisi ndio wenyeji hasa, ndio citizens at home, sio?
Ndio citizens at home. Kutoka hapo Faraja, nikuoneshe hali ilivyo mpaka kufikia mapema hii leo. Takwimu za COVID-19, maambukizi yake duniani, vifo pamoja na waliopona vimesimama katika hesabu hizo. Watu ambao wameripotiwa. Unajua Faraja, kuna tofauti fulani huenda, na ndio maana WHO wana kitu fulani huwa wanakizungumza kizuri sana na watu wanapaswa kukifahamu ama kukielewa. Tunaposema coronavirus cases ziko 2,183,148, hawa ni wale waliotambulika. Huenda kuna wengine wana maambukizi lakini bado hawajatambulika.
Na hawajatambulika.
Ndio maana ni muhimu sana kuchukua tahadhari wakati wote, kwa sababu hiyo idadi unayoambiwa kwamba ipo huenda sio halisi kabisa, katika maana hiyo kwamba kuna wengine huenda hawajaingia katika hizo records
Lakini pia katika mchanganuo maana yake hiyo namba ya katikati ya 146,000 ya vifo na ile ya waliopona ya chini ya kijani zote zimo kwenye milioni 2, sio?
ya vifo. Naam, ndio. Hizo zote zinatokea humo, kwa maana kwamba coronavirus cases manake kwa ujumla wake, taarifa tulizozipata kuhusiana na corona kwa ujumla wake. Kwa hiyo kutoka katika hizi kuna vifo hivi na kuna Faraja, kumradhi, zile pale ni idadi ya nani?
Kesi watu walioambukizwa.
Watu walioambukizwa. Yeah.
Watu walioambukizwa.
Watu walioambukizwa ni 146,000, naam, 841.
Watu waliokufa ni ya 140,000. Sawa. Huko sawa.
Na watu waliopona ni hao 547,679.
500,000 na wakati mimi nachukua taarifa takwimu hizo dakika pengine kabla yako,
Ndio.
ilikuwa ni vifo 145,521 kwa maana tayari wameshaongezeka wengine.
Naam, naam.
Lakini
Na mtandao ambao tunatumia kufuatilia taarifa hizi ni mtandao ambao tunasema unafanya live updates. Maana yake ni nini?
kila dakika.
Maana yake ni kwamba kwa mfano kukitokea taarifa yoyote hapa nchini ikiingizwa tu katika kumbukumbu rasmi za Wizara ya Afya, hiyo tayari huo mtandao wenyewe unaipata hiyo taarifa na tunasema inakuwa updated.
Kwa ina maana hata tukitoka hapa huenda kutakuwa na mabadiliko ya namba.
Kunaweza kuwa kuna mabadiliko kabisa kabisa. Faraja, hiyo ndiyo taarifa yangu ya mwisho.
Na labda nikukumbushe tu kwamba tarehe ya leo tarehe 17
Ndio. Ndio. 17
mwezi wa jana,
mwezi Machi.
mwezi Machi, tarehe 17 vifo vilikuwa 7,979 duniani kote.
Naam. Duniani kote vifo vilikuwa 7,000. Leo tuna vifo 146,000.
Aha. Na maambukizi yalikuwa 198,161.
Manake ni zaidi ya mara 20.
Ndani ya mwezi mmoja kuna mabadiliko makubwa kuliko hali ya kawaida.
Makubwa sana. Faraja, mapambano
Mapambano yanaendelea, lakini we get through.
insha Allah. Na kama walivyosema Manchester City, Citizen at home, lakini pia huwezi ukaipata Manchester bila kuwa na NHS.
Yeah.
Tuendelee kusikiliza taarifa kutoka Wizara yetu ya Afya na kuzingatia miongozo ambayo tunapewa na Wizara ya Afya na wataalamu wa afya rasmi walioidhinishwa.
Inayotolewa.
Wakati mwingine Faraja, si tu kwa sababu uliwahi kupita pita huko ukawa sasa na wewe tena unakuwa kama msemaji katika hili.
Nilimfurahia daktari mmoja, nilimwomba tuzungumze naye na nikamuuliza swali langu in advance, akaniambia majibu yake ninayo na naweza nikakujibu wewe, ila sio public kwa sababu siko kwenye nafasi ya kuzungumza katika ngazi ya kitaifa.
Ndio.
Nikasema nakushukuru sana
Watu tuzingatie sana hilo. Asante sana Faraja Sendei.
Moses, nakushukuru sana, asante sana kwa kuwa nasi mtazamaji.